Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu. Yes, kama mlivyosikia hapo song kali iliyotoka jana hivi inaitwa Dip n Whine It official video ambao ndo Rose Ree amemshikisha G Nako kutoka Weusi. Huu ni wimbo mkali uliotokea kupendwa na watu wengi kwa muda mchache wa siku moja ambao upo YouTube hapo. Sisi Wanavumbua TV hapa mkiwa na Godi Aaron ambaye anachambua music ya kizazi kipya, yani kwamba tunaangalia wimbo ulivyoimbwa na unamaanisha nini au unaburudisha nini. Kwa mfano mpaka chini chini tumbukia, ya ukianza kuangalia maneno ya umo hatuwezi sema mengine, hata kama ni mtu mzima kuanzia miaka 18 kuendelea huko utapata kuwa huu wimbo ni unaelezea mapenzi, unaelezea mapenzi mpaka chini chini katikia chini chini tumbukia, ni kama ametumbukia kama kwenye maji hivi. Hata mapenzi ni kama maji. Sometimes mtu ukipenda unaweza ukapenda kivyote, hata mtu akwambie vipi huwezi kumsikiliza, unaweza kumchukia, ni hatari hatari. Maana atakwambia labda mpenzi wako ni mbaya wakati wewe unampenda, atakwambia mpenzi wako yuko hivi. Kuna wengine wanaambiwa hata kusema mpenzi wako ni mchawi, lakini hawasikii kutokana na kwamba ametumbukia chini chini katikia katikia kwenye mapenzi. Mapenzi yanaishi kwenye moyo, moyo ndo unaotunza hisia za mapenzi. Akili ingekuwa inatunza akili, akili inasahau haraka, moyo wa usahau. Ndio maana mpenzi wako hata kama aliolewa lakini ulimpenda, lazima ukifikiria about yeye lazima unaumia mpaka chini chini tumbukia. G Nako ameimba hivyo na Rose Ree ambaye amesema mpaka Bongo hadi Nigeria, Kenya hadi Rwanda, ametaja nchi fulani fulani hivi ambazo zinaendana na vina, lakini mtoto ameimba vizuri Rose Ree na sauti nzuri, amekatika vizuri, amejipamba vizuri na sura yake alivyo. Tunaweza kusema congratulations for herself or himself kwa ajili ya kutoa wimbo mzuri. Na Wanavumbua TV kama wataalamu wenu wa kuchambua music kama hivi hapa, usisahau kusubscribe ili uangalie nyimbo kama hizi zinakuwaje, yani katika mfumo wa uimbaji. Yani ukitaka kuwa msanii lazima ufuatilie nyimbo nzuri, ujifunze kupitia wenzio, maana huwezi kuendelea bila kujifunza kupitia yule aliyekuzidi katika kazi yako ile unaipenda. Kwa mfano ukiwa ICT lazima uwapende ICT, uwafuatilie ICT walio develop katika IT. Ukipenda kuwa mchezaji mpira lazima waige wale wanaocheza vizuri waliokutangulia wewe. Haimaanishi Bongo wala huko Europe au Ulaya. Ukiwa unapenda vitu vya sanaa, kwa mfano kudensi, kunini, lazima uige. Hakuna kitu kipya hapa chini ya jua. Kila mtu anaiga, lakini katika kuiga unaongezea vya kwako vitamu vitamu ili uonekane ni wa tofauti. Na mimi ndo Shaloni Ogodi Aaron ambaye ni mwana uchambuzi katika kipindi cha music katika Vumbua TV. Huu wimbo ni mzuri sana uliotoka Rose Ree featuring G Nako, Dip in Whine It. Thank you. Msisahau kusubscribe our channel. Asante sana. Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.